Yo, let's wait and see tuone kwamba kuna moja kati ya each song ambayo inakuja kati ya Official Zuchu pamoja na msanii kutoka pale nchini Nigeria anaitwa Bayanni kutoka Mavin Record, moja kati ya record label kubwa zaidi barani Afrika, na hitmaker wa nyimbo ya ta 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 ta, na ni issue ambayo of course ipo tayari, na tumeona kwamba katika upande wa ile Insta story ya kwake Zuchu ameweza kupost yupo studio, hapo studio session pamoja na msanii kutoka pale nchini Nigeria anaitwa Bayanni. Kwa hiyo hii ni progress ambayo tunaona kwamba Official Zuchu still anaendelea katika kufanya maajabu ama maangamizi katika level za kimataifa, na mwaka 2025 Zuchu ameuanza kwa speed force kwa sababu tumeona Harmonize na huyu anaitwa Abigail Chams na ngoma yao ya Me Too ambayo imefanya vizuri katika anga za kimataifa, na imekuwa ni kama I mean wameweza kufanya street ama televise kuonesha kwamba timu wanajiita wenyewe hawa, I mean Abigail Chams na Harmonize wanajiita Grammy Gang, lakini kwa upande wa Diamondplatnumz mwaka 2025 bado tujaona ile speed yake ama ataweza ku come back katika level za kimataifa. Lakini kwa upande wa Zuchu tumeona kwamba tayari ameweza kusogea pale nchini Nigeria ambapo ana featuring ama kuna track ambayo anaifanya na msanii kwa pale Nigeria anaitwa Bayanni ambaye anatokea katika record label kubwa barani Afrika, Mavin Records. So tunasubiria kuona kwamba kitu gani ambacho wanakipika kati ya Official Zuchu na Bayanni hitmaker wa Taratatata ambayo ni song kali. Na kwa upande wa Zuchu amezungumza kwamba ni mwaka ambao atakuja na track za kimataifa back to back kuweza kuonesha kwamba yupo na mwaka 2025 amekamia kwenda global, yani kwenda kimataifa. So guys, tunaamini kwamba Official Zuchu amefanya poa sana mwaka 2024, mwaka 2025. So this time around guys, amekuja na featuring na wasanii wa Nigeria. Kwa hiyo Zuchu anahitaji kwenda kimataifa na anahitaji kupeleka muziki wake West, lakini pia kupeleka nje ya mipaka ya Tanzania, I mean nje ya Africa. So guys, bye bye, lakini pia safari hapa Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.